Bwana, watu wengi leo wameamua kutiririka majibu tofauti tofauti kuhusiana na biashara nyingi za mastaa ambazo wanakuwa wanazianzisha hapa Tanzania.
Yeah.
Tumeweza kuona mastaa mbalimbali ambao tayari walikuwa wameshajituma na kupata moyo kwamba kuanzisha biashara fulani, lakini kwa namna moja au nyingine wanakutana na changamoto mbalimbali ambazo zinawafanya zile biashara zishindwe kudumu kwenye soko, au sio?
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Ya, tuliweza kuona the way ambavyo Diamond Platnumz alipromote ile Chibu Perfume, lakini majibu yake au mapokezi yake yamekuja kuwa ni tofauti na vile ambavyo alitarajia.
Mm. Yeah.
Mimi naweza nikasema hivyo kwa sababu Chibu Perfume ni design kama haipo tena, na watu wengi design kama wanakuwa wanajiuliza kwamba Chibu Perfume iko wapi, kwa sababu ilivyopromotiwa ni tofauti na ambavyo kwa sasa hivi ilivyo sokoni, si ndivyo?
Mm. Mm. Yeah. Ipo. Yeah. Mm.
Ya, watu wengi hapa nimepita kwenye comment mbalimbali wanasema kwamba Chibu Perfume ilikuwa ni kwa sababu bei yake ilikuwa ni kubwa sana.
Unajua Chibu Perfume walikuwa wanauzaga 105,000, si ndivyo?
Kweli.
Sijui kwa sasa hivi kama imeshuka. Sasa 105,000 ukipigia mahesabu ni kwa maisha ya Kitanzania 105,000 ni hela nyingi sana.
Kwa maisha yetu ya Kitanzania. Sana.
Unajua?
Alafu mtu unajua vitu vidogo vidogo kama hivi, mimi naweza nikasema vitu vidogo kwa sababu yale ni kama manukato tu.
Yeah.
Yaani yale hamna chochote kile ambacho unakipata tofauti, yani ni manukato.
Sio cha lazima kihivyo. Mm. Yeah.
Na manukato hayo kwa Watanzania unakuta kuwauzia 100,000.
Mm. Mm. Yaani kwanza mtu ambaye anakuwa anaiweza ile anaitumia ni mtu ambaye ana hela, si ndivyo?
Yeah, of course, yeah.
Na sio hela zile za, yani hata kama ana hela nyingi ni wachache ambao unakuta wananunua ya ile laki moja na elfu ngapi, si ndivyo?
Yeah, of course.
Unakuta watu wengi bei za perfume zao zinajulikana zile nani, bei za spray zao ni 10.
5,000, 10,000 imepanda sana, labda sana 50,000.
Yani hapo ni wale ambao unakuta wako maisha ya juu sana.
Yeah, sana.
Unajua, kwa hiyo unakuta bei ambao wanakuwa nayo ni bei kubwa sana tofauti na maisha ya kawaida ya mashabiki.
Ya, na watu wengi pia wanasema kwamba mastaa wengi wanakuwa wanaanzisha biashara mbalimbali kwa kutegemea majina yao.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Ya kwamba mtu ameshatoka anajulikana kama vile Diamond, si ndivyo?
Mm.
Anahisi kwamba hata kama nikileta kitu cha kuuza milioni 2, milioni 3, watu watanunua kwa sababu ya jina langu.
Yeah.
Lakini kumbe hawaangalii kwamba je, watu wana pesa za kununua perfume?
Yaani hicho kitu chako kina nini zaidi ya kile kingine, unajua?
Yeah, of course.
Alafu na unapokuwa nayo, si ndivyo, unajiongezea kitu gani? Watu wanaona mambo mengi sana. Unajua mashabiki wao pia wanaangalia na uhalisia wa maisha yao.
Yeah.
Mm, kuna
Sasa ni kitu kama hicho hapo hivi, lakini pia watu wanajiuliza kuhusiana na Mofaya. Mofaya ya Bwana Alikiba.
Mm.
Design kama hii ndo imepotea kabisa. Watu wanasema kwamba haipo sokoni.
Unajua, Of course Alikiba aliwahi kuulizwa issue ya Mofaya, si ndivyo? Akaambiwa vipi, mbona Mofaya tunategemea kuiona sokoni lakini still hatuioni, si ndivyo?
Kweli.
Akasema unajua ile pale ni kinywaji na kuna mambo mengi sana, kuna kuthibitishwa na TBS na kuna vitu vingi sana, process sana nyingi za kibiashara. So kwa ile ni chakula, unajua lazima inakuwa inathibitishwa sana na serikali na wakemia wakubwa, si ndivyo? Wanahakikisha kwamba kile kitu ni kizuri na kina fit matumizi ya afya ya binadamu, unajua. Kwa akasema na process za kibiashara za kampuni na vitu kama hivyo ndo zinafanya wanachelewa, ila muda sio mrefu inakuwaga itakuwa sokoni. Hiyo ilikuwa ni mwaka jana, nakumbuka majibu yake ya mwisho aliwahi kuuliza kwenye interview, akasema kwamba lakini watu hope muda sio mrefu itaingia sokoni.
Kwa hiyo kumbe kile kinywaji manake kilikuwa kijaingia bado sokoni, lakini kilikuwa kimeshatengenezwa.
Kwa mujibu wa ya kilichotengenezwa na kilishaanza kunyweka, najua watu walishaanza kunywa ile pale, lakini demand, yani uhitaji ulikuwa ni mkubwa sana, tofauti na jinsi ambavyo baadaye ilikuja, yani sasa hivi inaonekana haipo, najua haipatikani sokoni.
Kwa hiyo kilifungiwa tena. Okay. Ako kumbe alikitoa alafu demand ikaonekana kuwa ni kubwa sana, na sasa hivi kinywaji kimeshazuiliwa kwa sababu ya uchunguzi, au sio?
Yeah. Anasema kwamba kuna process za kibiashara zinaendelea, lakini pia kuthibitishwa na serikali na vitu kama hivyo, ili kwamba kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa, alafu hapo ndo itaanza kutumika rasmi. Alikuwa ni majibu yake ya mwaka jana.
Yeah.
Sasa mwaka huu tukipata nafasi tutamuuliza vipi.
Ya, na watu wengi pia wanaonekana hapa kwenye comment wanasema kwamba mastaa wanakuwa wanaanzisha biashara, si ndivyo?
Yeah.
Lakini hawana mbinu za kibiashara.
Kabisa.
Unajua kila kitu kina mbinu zake.
Kabisa.
Yaani kila kitu kina principle zake.
Yeah.
Yaani usije ikawa tu kwamba mimi ni msanii nayeimba najulikana kwa watu tayari naweza kufungua biashara na ikaenda.
Kabisa.
Hapana, kila kitu waga kina technique na kila kitu waga kina protocol zake.
Yeah.
Ya, na wewe kama una fiti kwenye mziki hauwezi ukasema kwamba labda Vile vile utafiti kwenye biashara ni vitu viwili tofauti, au sio?
Mm. Yeah, unajua
Na tumemwona sasa hivi kama Shilole, unamwona kama dada Shilole yule sasa hivi amejikita sana kwenye mgahawa wake, si ndivyo?
Mm. Yeah.
Lakini unamwona kwenye mziki kama kapoa hivi, kwa sababu anaonekana kama nguvu zake nyingi kaziwekeza kwenye biashara.
Yeah, of course. Nguvu nyingi.
Sasa watu wanataka wavipeleke hivi vitu kwa pamoja.
Yeah, unajua yeah, unajua Shilole mfano kwanza ukiangalia, si ndivyo? Bei ya chakula kwa Shilole sio kwamba ni bei ya kutisha, ni bei ya kawaida.
Yaani bei ya migahawa mingine.
Yaani mtu anaona tu ni sawa tu na sehemu nyingine, hata akienda pale na kwa vile pale ni brandi, bora tu niende hapa niburudike, nile chakula na nini, wasanii pale namkuta na Shilole pale nini, ana enjoy unajua, lakini sio kwamba bei ni kubwa, bei ni ya kawaida unajua.
Nione wasanii. Yeah.
Kwa hiyo
Kwa kumbe wanapofungua biashara zao waangalie pia na bei ya biashara.
bei ya biashara pia, si ndivyo? Kwa sababu focus kubwa ni kwa wateja, si ndivyo?
Yeah.
Pale unakuwa na wateja, sio mashabiki.
Na wateja si kwamba ni mastaa wenzako, wateja wanaweza wakawa hao hao mashabiki ambao ni wa hali ya chini.
Ah. Kabisa ya watu hali ya chini, unalenga tu kwamba hii kitu bwana, kila mtu anaweza ka afford chakula cha kawaida kile, mtu unakula na nini na kuwa fresh sana, unajua ni issue kubwa sana kama hiyo, lakini watu wanasema kwamba mkubwa labda mtu ambaye ana manage vizuri kwenye game, kwenye issue ya biashara na vitu kama hivyo ni Jux ambaye amekaa sana muda mrefu na African Boy.
Na Yeah, of course, yani Jux kila siku unajua kwanza ile African Boy unajua kuna vitu vingi sana mle ndani.
Yeah.
Ya mle ndani kuna nguo, kuna viatu, kuna majacket, sijui kuna truck, sijui kuna nini, kuna mpaka cover za simu.
Yeah.
Cover za simu African Boy. Kwa hiyo Jux ana vitu vingi sana kwenye ile brand yake, si ndivyo?
Yeah.
Lakini bado anaonekana ku maintain sana, alafu then kwenye mziki pia ni moto, kwenye biashara pia ni moto.
Kabisa.
Kwa hiyo ni moja kati ya wasanii ambao wameweza.
Kabisa, unajua amejitahidi sana, na kama utakumbuka kuna siku moja hivi ilikuwa ni mwaka jana, si ndivyo, mwishoni mwishoni hivi walileta ile brandi za ma-t-shirt yale ya African Boy, unajua yaliletwa pale, lakini yalichukua siku, yani yalikuwa ni muda mfupi sana, yani vilikuwa zimejaa muda mfupi sana, watu walivyoingia pale walichukua viliisha. Najua, kwa hiyo ni mtu ambaye ameangalia, inaonekana focus pia ameangalia na nani ule uwezo, unajua wa watu kuchukua kile kitu.
Uwezo wa watu. Kweli.
Kwa hiyo kitu ilikuwa ni affordable, yani mtu anaweza akakimudu.
Kweli.
Unajua mteja anakimudu, ndio maana unakuta kinafanikiwa sana.
Kweli. Naam, sasa ndo hivyo watu wanaonekana kutirisha komenti zao hapa. Kuna hapa anasema kwamba hawa wajui biashara ni uvumilivu na utayari, sio star na wala kujulikana.
Yaani haihusiani na kujulikana.
Yaani haihusiani na kujulikana. Wanasema kwamba biashara ni uvumilivu na utayari.
Kabisa.
Kwamba yani mtu unataka uingie kwenye biashara leo alafu kesho utoke. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Kabisa. Yeah.
Yani kitu ambacho hakiwezekani. Lakini pia tumeona zile lipstick za Wema.
Yeah.
Wema sijui zile lipstick kama zipo au hazipo, hata kama zipo, zipo kwa uchache sana. Zipo kwa uchache sana. Ni moja kati ya watu ambao pia watu wamelalamikia kwamba hawawezi biashara.
Unajua kipindi fulani hivi Wema alikuwa akifanya kitu, watu wanaanza kusema sasa hivi hatununui lipstick zako, wanaanza kupiga promo ya kutokuinunua. Unajua kipindi kile Wema alikuwa ana hit sana na kipindi alikuwa anafuatiliwa sana kabla hajaenda kufanya surgery na vitu kama hivyo. Unajua alikuwa watu akifanya tu kitu Wema wanamwambia ah, tukomesha sasa hivi hatununui lipstick zako, unajua. Lakini akifanya kitu kizuri nini amewafurahisha nini, wanamwambia, wanaanza kupiga promo, unajua. Kwa ni kitu ambacho kilikuwa kinazungumzwa sana. Sasa hivi hatujajua kwa sababu Wema amekuwa kimya sana, hatuone akipromote ile issue zake hizo.
Ya, mwingine huyu hapa anasema kwamba pesa wanayowekeza kwenye advertisement lakini pia au matangazo ni tofauti na ukubwa wa mradi au uwekezaji wenyewe.
Yeah.
Unaweza unakuta mtu anawekeza pesa ndefu sana kwenye matangazo, anapeleka kwenye mamedia, lakini pia anachukua muda mrefu kuitangaza na anawekeza na anawekeza nguvu zake nyingi sana, si ndivyo?
Oh, biashara lazima ifanikiwe. Kwa hiyo ukifanya hivyo lazima of course biashara lazima iwe kubwa, unajua.
Yeah.
Lakini sasa wao wenyewe hawafanyi hivyo kwa sababu wao pia ni brand, wana account za Instagram, unajua zile pale.
Kuna hapa mwingine anasema kwamba Jux bado yuko sokoni.
Yeah, unaona amekumbushia tu. Unaona wengi wamezungumza hiyo issue, Wengine wanasemaje?
Mwingine anasema kwamba mara nyingi zinakuwa sio za kwao bwana.
Ah, ya, kitu kama hicho kipo. Unajua hapa kuna kama siku kadhaa zimepita hapa, nilikuwa Instagram, nilikuwa nafuatilia umbea moja hivi, unajua watu wakasema kwamba Hamisa Mobetto, kuna jamaa mmoja anaongea naye kwamba afungue duka la nguo za watoto pale Sinza, alafu hilo duka alipe jina la Hamisa Mobetto. Unajua wakasema kwamba jamaa akawa kama anakaza hivi kufanya kitu kama hicho.
Hamisa.
Kwa Hamisa akawa anang'ang'ania jamaa afungue duka alafu jina La Hamisa ili naye apate sifa nini kwamba Hamisa yuko
Kwamba anadunda mtaani, anaduka nini,
kwamba ana duka la nguo za watoto na vitu kama hivyo, lakini kumbe hakuna ukweli, unajua.
Kwa ndio maana wanasema mara nyingi waga sio zao mastaa.
Ya, wanasema kwamba unakuta kitu kina jina la msanii. Ndo siri kubwa iko hapo, unajua, lakini ni nzuri, unajua ukiwa mfanyabiashara ukawa nyuma ya msanii ukafanya kitu kama hicho ni faida moja kubwa sana. Najua ni
Kuna huyo mwingine anasema kwamba sasa kama mtu anauza perfume laki anategemea tununue kweli? Lakini kuna ile Diamond Karanga iko wapi?
Diamond Karanga of course inajitahidi, bado ipo sokoni, lakini promo imepungua.
Kutokana pia na bei yake.
Bei yake kidogo, unajua bei ya Diamond Karanga ni ndogo. Unajua kipakti kile unakinunua kwa shilingi 300, lakini ukiangalia kwa uhalisia zaidi unakuta kwanza ile kiboksi kile kama sijasahau unanunua kwenye 15,000, 14 kama 13 hivi kama sijakosea. Lakini kwa hiyo maana yake unakuta mfanyabiashara anapata faida. Unajua anapata faida anayeuza zile kwa 300 300 anapata faida. Ndio maana inabaki sokoni sana. Na Diamond aliwahi kukiri kwamba kati ya kitu kinachomuingizia pesa nyingi ni Diamond Karanga.
Yeah, of course. Na huyu hapa mwingine anasema kwamba utimu nao unachangia Kwamba unakuta mtu anunui kitu fulani sababu yeye ni timu Harmonize, anunui kitu cha Diamond.
sana. Sasa sio timu Kiba unafikiri unaweza kumkuta amenunua Diamond Karanga mara chache sana. Unajua yani timu Kiba wapelekee Mofaya. Hata kama ni bei gani?
Kuna Kuna huyo mwingine anasema kwamba Idris Sultan naye viatu vyake vimeishia njiani.
Of course anajitahidi lakini bado still viko sokoni, unajua? Anajitahidi sana kwa upande wake. Unaona story
Kuna mwingine anasema kwamba Mofaya haijachukua round kwa kweli. Watu wanaonekana design kama Mofaya hawajaiona imeishia wapi.
Hawajaiona, na promo ilikuwa kubwa, kwa hiyo of course ni kikubwa sana, lakini ndo kama hivyo unavyoona ukweli watu wameweka wazi, wamefunguka ukweli wao kwamba mastaa wanafeli kwa sababu gani, unajua? Kwa hiyo wewe umeweza kuona kitu kama hicho, kwa kama na wewe ni star pia unaangalia namna ya kufanya bei zako na vitu kama hivyo ili uweze kubaki sokoni, au sio?
Yeah, of course.
Nini mtazamo wako kuhusiana na issue kama hizo? Unafikiri ni star gani ambaye unaona anafanikiwa kuliko wengine kwenye issue ya biashara na vitu kama hivyo? Kama kuna mmoja amesahaulika na una idea yako kuhusiana na issue kama hizo, dropisha comment yako hapo chini. Vipi kuhusiana na Zari pia? Drop comment yako hapo chini.